Pazuri na penye kupendeza. Sasa leo nina ramani ya vyumba vinne. Hii ni ramani ya room nne ambayo mimi nimependa kwenye ramani hii. Kitu ambacho nimependa sana ni muonekano wake wa mbele, kwa sababu kuna milango miwili ambayo ni milango ambayo of course inaleta show nzuri sana. Lakini pia nimependa namna ambavyo paa lake lilivyo designiwa vizuri na nini. Na kitu kingine pia ambacho nimependa kwenye hii ramani ni hiyo baraza yake ilivyokuwa imedesigniwa vizuri, pamoja na madirisha yake ni makubwa na yana hewa ya kutosha sana. Na nimeifanyia hii quotation ya hii ramani ama analysis ya kujua material kwa awamu ya kwanza ambayo ni kujenga kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye kozi tatu za juu. Na nikuwakumbushe tu kitu ambacho cha kuzingatia ni kwamba hii ramani ipo na tumeichora, imekamilika, ina michoro yake ya ndani pamoja na hiyo body structure. Kwa hiyo ukihitaji unatupigia tu kwa simu namba hizo hapo ambazo unaziona kwenye screen yako. Hiyo kushoto kwako ni namba za WhatsApp, unaweza ukatumia ujumbe WhatsApp anytime. Lakini pia kulia kwako kuna namba ambayo unaweza ukapiga simu na ukatupata na tukaongea. Na moja kwa moja nirudie usemi wangu kwamba hii nyumba nimefanya quotation kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye linta. Nasisitiza kwa sababu kuna mtu anakuambia labda kwa mfano hii nyumba imekosti milioni 13, nakwambia kumbe hiyo nyumba kujenga yote milioni 13. Kwa na wahusia muwe mnasikiliza sana video, yani muwe mnasikiliza hizi haya maelezo mwanzo mwisho, ili uweze kuelewa nini tunakizungumza na nini tunakifanya kwenye hizi video zetu za ramani mbalimbali ambazo tunakuwa tunazifanyia quotation. Sasa moja kwa moja niende kwenye quotation ya ramani hii kuanzia kwenye upande wa tofali. Zimeingia tofali 4,200 ambazo tofali sehemu nyingi ni shilingi 1,000. Kwa hiyo ukichukua 4,200 mara 1,000 ni milioni 4,200,000. Lakini pia kuna mifuko ya simenti ambayo ni mifuko 120, na mifuko 120, mfuko mmoja wa simenti ni 17,500. Kwa hiyo ukifanya 17,500 mara 120 unapata milioni 2,100,000. Lakini pia kuna zoezi zima la nondo ambazo zimeingia nondo 72, nondo 38 zimeingia chini kwenye mkanda wa chini na nondo 38 zikaingia kwenye mkanda wa juu pamoja na nguzo zake. Kwa hiyo jumla unapata idadi ya nondo 76. Kwa nondo 76 ukifanya mara 22,500 mara 23,000, kwa sababu nondo moja sasa hivi ya milimita 12 ni 23,000. Kwa hiyo ukifanya 23 mara 76 ni 1,748,000. Lakini pia kuna mchanga ambao tumetumia kenta ndogo, kenta 12 ambazo kenta moja ni shilingi 50,000. Kwa ukifanya 50 mara 12 ni 600,000. Tukatumia na kokoto pia, tumetumia kokoto kenta ndogo ambazo ni gari 4 na gari moja inauzwa 180,000. Kwa ukichukua 180,000 mara 4 ni 720,000. Lakini tukatumia mbao za kukodi pamoja na za kununua za 600,000. Tukatumia lingi pisi 600 ambayo ukifanya 600 mara 600 ni 360,000. Tukatumia binding wire ya 100,000. Kwa hiyo zoezi letu la ujenzi kwa awamu ya kwanza ambayo kutoa nyumba kwenye msingi mpaka kwenye top course, hayo ndo material basic kabisa ambayo yanahitajika ili nyumba iweze kusimama. Hivi vitu vingine, kuna maji hapo, kuna vitu vidogo vidogo, accessories ndogo ndogo ambazo unaweza ukavijumuisha. Kwa hiyo tukichukua na gharama ya ufundi ama labor charge ni milioni 3,500,000. Hii nyumba mpaka fundi ameijenga kwenye top course hata kuchaji milioni 3,500,000, hata kuanzia 4 mpaka milioni 3,500,000 mpaka milioni 3 wengine anaweza kukufanyia, inategemea na site ipo wapi. Kwa hiyo ukichukua hizo gharama za ufundi ambazo ni milioni 3,500,000 pamoja na gharama zote ambazo nimezitaja unapata 13,928,000. Kwa hiyo hiyo ndiyo pesa ambayo ukiwa nayo unaweza kujenga hii nyumba kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye top course. Baada ya hapo sasa ndio utaingia kwenye swala zima la mabati, unaanza kupaua. Baada ya hapo utaingia kwenye finishing nyingine. Kwa hiyo kama umeipenda hii ramani, ni check kwenye namba hizo hapo ambazo unazoziona. Ni ramani ambayo ina sitting room, ina dining, ina open kitchen, ina store na ina room nne, na katika room nne hizo zote ni master bedroom.
Kwa maana hiyo ni ramani fulani ambayo imenyooka sana. Zote ni master bedroom, yaani vyumba vyote hapo unavyoviona ni master bedroom. Mimi naitwa Mr House Decoration. Kama bado hauja subscribe, fanya subscribe, lakini pia usisahau kucomment na kulike.